Pole sana kwa Mange Kimambi ambaye yeye alikuwa amefurahi taarifa za kuachana kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Diamond anasema siku nyingine ajifunze kusubiri kidogo, kusikiliza hata kidogo, sio tu anapaparikia mambo. Ajifunze kusikiliza hata kidogo bana, kumbe hawajaachana bana. Diamond anasema alitaka kuchangamsha kidogo akili zetu. Hawajaachana bana. Huyu mshikaji alikuwa anacheza na akili zetu na ametuchamba kweli kweli. Anasema anaendelea kula huba zito kwenye visiwa vya karafuu Zanzibar. Diamond ametufanya vibaya bana. Mimi nilikuwa nishaanza kuandika mastori mengi, ingiza ma voice mengi. Yo, it's crazy out there. Karibu sana. Trending ya Rick Media, niko zangu na Mtashi Motors bana. Wakati unapata umbe ukiwa kwenye gari yako AC full muziki full wewe. Ukiwa una confirm madili yako ya akili, madili makubwa ukiwa kwenye BMW X6 wewe. Mimi naihusudu hii gari. So usiniulize wanauza gari hiyo. No, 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 no. Wanauza hiyo na zingine zote ambazo unazihitaji. Na kama ukifika ofisini kwao ukawa gari ambayo unahitaji ukakuta haipo pale, basi watakusaidia kuagiza. Utalipia 50% kwanza, and then ukipokea gari yako utalipia 50% zilizobaki za gharama ya gari. Wacheki sasa hivi wanapatikana Akachube Road kule Makumbusho, wanaitwa Mtashi Motors. Instagram ni mtashi_motors, na unaweza ukawacheck kupitia namba yao ambayo ni 0717 712 221. Wacheck saa hii. Unakumbuka mara ya kwanza Diamond Platnumz alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika from today on, ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, si date wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do, Diamond Platnumz. Na nilikwambia hii sio mara ya kwanza anafanya hivi. Siku nyingine aliwahi kusema wameachana na Zuchu, na Zuchu akaandika, and then baadaye wakaja kurudiana bila hata kutupa taarifa. Niliona comment ya mtu akasema kiki za kijinga, kumbe ilikuwa kiki kweli. So Diamond amekuja kupost tena akaandika hivi: niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha hubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha karafuu. Yani kwamba anaendelea kula raha kwa Zuchu. Anasema na wote mlokuwa mnashadadia poleni sana, siku nyingine acheni parara. Anasema acheni papara, mjifunze kusikiliza hata kidogo, watu hawaachani. Anasema hawaachani. Ngoja niangalie hapa alivyokuwa ameandika huyu Diamond. Anasema hawaachani, hawaachani kifala tu hivyo. So hawajaachana bana, wanaendelea. Hii ni taarifa ambayo imfikie Mange Kimambi popote alipo. Sijui atalia na kugalagala kama alivyosema, maana aliandika gazeti refu na akamwomba Diamond, usinidhalilishe mdogo wangu ukarudi kwa king'ang'a. Akasema sababu ni mama yake hakumpenda Zuchu. Zuchu karoga lakini dawa zimeisha. Lo, watu walimaliza maneno. Penzi lipo bana. Poleni jamani. Una lolote unajua wapi kwa kuacha comment yako. Niliwaambia shoot your shot. Na. Kuna tatizo la kiufundi jamani. Don't shoot your shot. It will be back hard on you. Okay? Okay, thank you. Naitwa Sarafina Jerry. Kwa heri.